Akusaidie utoke hapo. Kuna tabia umetamani kuiacha siku nyingi huwezi, ni kwa sababu umeketishwa kwenye nini? Kwenye kiti ambacho wewe hujui. Leo kuna lori kubwa hapa linakusanya viti vyote hivyo. Mungu mwenyewe anajua atavipeleka wapi. Si tunapokea hicho cha kwake peke yake, ila kwa sauti hiyo ninavyokufahamu naona kama umekataa. Unapokea kabisa kabisa. Haya, mwambie Mungu kiti kingine chochote tofauti na ulichoniletea wewe sikitaki, kiondoke sasa hivi. Malaika aliyokuja nao wafanye kazi ya kukufungua, maana wamekufungia pale na nati maalum na kamba maalum ili usije ukatoka hapo. Lakini leo Mungu anakutoa kama unataka, lakini maana Mungu halazimishi. Haya, mwambie Mungu nataka, mwambie Mungu nataka. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Unastahili kutukuzwa. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Wema wako unatisha, baraka zako zinatisha. Asante kwa kuwa uko mahali hapa kututoa kwenye viti vyote vilivyowahi kukalia visivyofaa. Baba, niseme nini? Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Viti vya ukoo, viti vya lugha ya kijamaa, viti vyote vya mataifa mbalimbali, viti vya elimu, Baba tunaving'oa vyote, uvichukua mwenyewe uvipeleke kwenye hifadhi yako. Baba, viti vya uganga, ushirikina, mpaka na ulozi na unajimu, Baba, viti vyote vya uasi, viti vya uchawi, vyote viondoke asubuhi ya leo. Viti vya magonjwa, Baba wa rehema, Mungu mwaminifu, viti vya umaskini viondoke vyote kwa damu yako. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua asubuhi ya leo. Ninakubariki Mungu unayetutendea mambo makubwa na kushangilia asubuhi ya leo, maana umetenda mambo ambayo haijawahi kutokea kwa damu yako. Imekuwa unajua, ukisikia baba kaja kutusaidia ndo namna hii. Maana mambo mengine kwa kweli kuyajua ilikuwa haiwezekani mpaka yeye mwenyewe atusaidie. Yaani kumbe unaweza ukaenda bado na kiti mpaka cha Musa, wewe una habari. Unaona unagombana na mwingine, kumbe umeketishwa kwenye kiti ambacho hujui. Lakini Mungu ni mzuri bwana, amekuja kututoa. Unatamka vitu vya hovyo, kumbe ni kwa sababu umeketishwa kwenye kiti cha hovyo hovyo. Mambo hayo, mambo hayo. Shika yote Bwana makubwa. Unaugua ugonjwa wa ajabu hujui, kumbe umeketishwa kwenye kiti cha nini? Cha magonjwa. Huna habari. Aisee, Mungu mzuri jamani. Mungu mzuri. Unafanya biashara kila wakati ni hasara, kumbe kuna jamaa alifeli sana, ndio umeketishwa kwenye kiti chake, wewe hujui. Yeye anafaulu, wewe failure. Sasa Mungu ametutoa hapo eh? Haya. Mstari mwingine, Timotheo wa kwanza mlango wa 2. Jamani, hii ni faida ya moyo wa Mungu Baba tuliopokea baada ya kutusamehe kule, sawa? Thamani na faida. Na mwingine anasema mbona kama ibada haina formula? Ndio hivyo hivyo. Timotheo wa kwanza 2:2, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani na utauwa wote na ustahivu. Sawa eh? Yaani ni hivi, wengine hapa moyo wake haujawahi kupata amani hata siku hii, haujawahi kutulia hata siku hii. Kila wakati akiangalia hivi mbele anaona tembo, akiangalia nyuma anaona chui, akiangalia hivi anaona nani? Simba.
Akiangalia hivi anaona dubu. Kwa hiyo moyo wake haujawahi kupata nini? Amani wala utulivu. Akikaa kazini anatamani alale huko huko, maana nyumbani anaona kama atakutana sijui na vurugu gani. Kwa hiyo moyo haujawahi kupata nini? Amani. Unajua ni kwa nini? Kama Mungu mwenyewe alikimbia mlima wake kwa sababu ya kerubi, Baadaye ametengeneza bustani ya Eden, Adam akakosea, ikabidi basi tena hatumuoni tena akija pale kama alivyokuwa amezoea kuja kila jioni wakati wa jua kupunga. Akampenda Nuhu, akamsaza yeye na jamaa yake yote, wengine wote akawaangamiza, lakini akamlipa kulewa na kulaani. Akampenda Ibrahimu kwamba toka huko katika Uri ya Ukalidayo nikupeleke Kanaani. Kabla hajachukua hatua ya kwanza ameshaondoka na mwingine ambaye hajaambiwa. Hivi unafikiri moyo wa Mungu hata kama hasemi ulikuwaje? Hata kama hasemi, yeye ni baba, hawezi kusema. Yeye ni baba, hawezi kulia tukaona, lakini huko ndani jamani. Amempenda Musa akampa nafasi yake, akasema kuanzia leo nakufanya Mungu juu ya nani? Ya Farao. Lakini akakasirika kwa sababu ya nafsi ya mtu. Mungu akanyamaza. Akaficha wazazi wa Elia Mtishbi ili yumkini yeye asipate na yaliyompata Adam au yaliyompata Musa. Lakini bado akasema Mungu, afadhali nife tu na baba zangu, ambao Mungu alikuwa hajaonyesha. Maana ukisoma pale katika Wafalme wa Kwanza 17:1 huoni baba yake wala mama yake kama wengine mitume wengine na manabii wengine wakitokea. Unanipata mpaka hapo? Yesu ni zaidi, maana anaitwa mwana wa Mungu, neno la Mungu lililofanya nini? Mwili. Akasema baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Unafikiri Mungu anajisikiaje hapo? Sasa kama Mungu mwenyewe hali ndio hiyo aliyokuwa anapokea. Tunasoma katika Wakorintho wa pili 5:19 kwamba Mungu mwenyewe alikuwa pale msalabani ili apatanishe ulimwengu na nafsi yake, lakini wakawa wanampiga makofi, wanamtemea mate. Hivi unafikiri wewe mfuasi hali ikoje huko ndani? Umemchukua kijana, umemleta mjini, amekutimulia vumbi, unalia. Umemlipia mtoto shule, hajaja na matokeo mazuri, unalia. Yaani kwa ujumla moyo wa mwenye haki kilio, maombolezo, kuinama, machozi. Sasa Mungu leo anakupa amani na nini? Na utulivu ndani ya moyo mpya ambao amekupa asubuhi ya leo. Unapokea? Simama basi bwana, hujazeeka rafiki, hujazeeka. Hujazeeka. Unapokea nini jamani? Amani na utulivu ndani ya moyo mpya ambao Mungu ameuachilia kwako. Usilie tena, usiomboleze tena. Mungu kuanzia leo anamimina vitu vizuri peke yake. Na wewe uwe na utulivu na amani maishani mwako. Mimi sijawahi kununa hata siku. Vinginevyo Mungu angekuwa hanipi message. Mpaka mmoja alisema, jamani, huyu jamaa tunamchokoza chokoza hivi, mnaamini ni Mungu anaongea kweli ndani yake? Ndio, mimi sinuni. Ndio maana Mungu lazima aongee. Na wewe unataka? Pokea sasa hiyo asubuhi ya leo. Mwambie Mungu napokea amani na nini? Na utulivu maisha yangu yote. Usisahau kwamba tayari tuko mbingu mpya na nchi mpya, mahali ambapo hatutakiwi kulia wala kuomboleza, kwa sababu katika Isaya 66:22 Mungu anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazoumba zinavyokuwa mbele yangu daima, hata nyie na uzao wenu Mungu ameamua kukupa nini? Amani na utulivu kila wakati uko ndani ya moyo wako. Haya, washa Baba, kwa damu yako tunakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Jina nataka nisikie sauti yako Baba, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unatutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, unastahili kuabudiwa. Niseme nini kama sio kubariki? Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Wema wako ni wa ajabu kabisa. Baba, nakubariki na kutukuza na kuhimidi, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, asante kwa ajili ya amani na utulivu ambavyo vimetawala kila mahali. Kuanzia sasa hivi tunakushangilia, maana jambo hilo limetokea kwa damu yako. Imekuwa, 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 imekuwa kubwa kubwa. Namalizia Isaya 40 mstari wa pili, ukiwa umeshika na sadaka yako. Isaya 40 mstari wa pili nasema, semeni na moyo wa kanisa, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Kwa kuwa umepewa moyo mpya kabisa wa Mungu mwenyewe, vita vyako vimekwisha. Haya, tunaanua uwanja wa mapambano, maana ndani ya moyo wa Baba hakuna tena kupigana na kichwa wala kanisa wala watoto wala wazazi wala majirani wala ndugu. Yeah! Jamani, upo? Haya, wewe inua sadaka yako kwa sababu hii ni maalum, hii ni maalum. Njia wako wapi wale mabinti zangu? Wale makuhani wako wapi? Shika neno, shika namna hiyo. Sema, Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya sadaka hii ya Isaya 40 ule mstari wa pili, nalibariki jina lako kwa kuwa vita vyangu vimekwisha, vita ya kanisa vimekwisha, vita ya kila familia vimekwisha,